Na wote tunajua kilichotokea. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa kwanza na kuendelea, ukisoma hiyo mistari ya mwanzoni, tunaona Adam na Hawa wanaingia kwenye dhambi ya kula lile tunda. Na nitakuja kuwafundisha kwa nini shetani alipitia kwa Hawa, kwa nini alipitia kwa Hawa, kwa nini hakupitia kwa Adam. Tutakuja kuangalia, ni somo pana sana, lakini kabla ya kuangalia huko, leo tutajifunza hii ajali na dhambi ikaingia kupitia kwa Hawa, baadaye Adam naye akaanguka, baadaye wakatokewa na Mungu. Mungu akawatokea. Alipowatokea Mungu akagawa ujira kwa ile dhambi. Msomaji, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utasoma mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Naomba nisome pale rafiki yangu. Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 16 na 17. Nisome pale. Biblia inasemaje? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Biblia Takatifu inasema, akamwambia mwanamke, hakika, tuanzie mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Baada ya dhambi, Mungu anaanza kugawa adhabu. Anamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wa kuzaa. Kwa hiyo kumbe uchungu ambao wanawake wanapata leo umezidishwa. Biblia inasema Mungu akamwambia nitazidisha uchungu. Lakini Mungu akamwambia kwamba kwa kuwa umeisikiliza sauti ya nyoka, mwanamume atakutawala. Kwa hiyo kumbe kabla ya dhambi mwanamke asingelitawaliwa kwa mujibu wa Biblia. Lakini baada ya dhambi Mungu anamwambia mwanamume atakutawala. Lakini Adam naye anaambiwa kwa jasho la uso kwa jasho utakula. Kumbe kabla ya dhambi Adam alikuwa hali kwa jasho. Na kuna kitu nataka tujifunze jioni ya leo. Kazi ni mbaraka. Mungu alimwambia Adam ailime na kuitunza. Watu wengi leo wanadhani kufanya kazi ni laana. Hapana, kazi ni baraka. Hata kabla ya dhambi Mungu alimpa Adam oda ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaona hii dhambi ikaingia kwa mwanadamu, na dhambi ilipoingia Mungu akawapatia adhabu, akawatoa kwenye ile bustani, akawatenga. Ikawa ni ajali, ajali ambayo Adam hakuitegemea kabisa kwenye maisha yake. Na kwa nini hili linatokea? Ni kwa sababu wamesikiliza ushawishi wa shetani. Shetani amewashawishi wakala yale matunda, ikawa ni huzuni. Na sikiliza rafiki yangu, haikuwa huzuni tu kwa Adam, ilikuwa ni huzuni kwa Mungu. Alihuzunika sana. Yule aliyemuumba kwa sura na mfano wake ameanguka kwenye dhambi, ameasi, ametanga mbali na upendo wa Mungu. Na ninampenda Mungu, aliishi nao kwa upendo. Biblia inasema Mungu alikuwa akiwatembelea. Na hata hii siku Mungu anapowatembelea, Adamu aliposikia sauti ya Mungu akitembea, Biblia inasema akaogopa, akajificha. Kumbe kabla ya dhambi Mungu alimtembelea mwanadamu. Adamu akamuona Mungu, wakamuona muumbaji wao, wakaisikia sauti halisi ya Mungu. Leo tunaisikia sauti ya Mungu kupitia watumishi, kupitia manabii ambao waliandika, lakini kabla ya dhambi Adam alijua sauti halisi ya Mungu. Sikiliza rafiki yangu, mahali popote ulipo, natamani ufahamu hili. Dhambi ikatenga sauti ya Mungu. Mara ya mwisho Mungu anazungumza na Adam, uko wapi? Anasema nimesikia sauti yako nikaogopa, nikajificha. Kabla ya dhambi walikuwa marafiki. Na unajua shida ya dhambi ni moja. Dhambi ikishatendwa ina kawaida ya kutembea, kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Adam na Hawa walipoanguka kwenye dhambi, tunaona hata kizazi kilichoendelea dhambi bado iliendelea. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Hebu nisomee pale rafiki yangu. Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasemaje?
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ehe. Ndiyo.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ehe.
Kaini akaghadhabika sana.
Kwa ukisoma hapo, baada ya kutoka pale Eden, hii familia ya Adam ina kanuni ya kutoa sadaka. Na katika tendo la sadaka Mungu akaikubali sadaka ya Habil, lakini akaikataa sadaka ya Kain. Kwa nini? Ni kwa sababu Habil alijua Mungu anachotaka, akamtolea Mungu wanyama walionona kuwa sadaka. Baada ya dhambi Mungu akahitaji sadaka ya damu. Ngoja nikwambie, ili dhambi isamehewe, ikaanza kuhitajika damu, ikatakiwa damu. Na Kain yeye badala ya kupeleka wanyama akaokota matembele, akachukua nyanya chungu na parachichi akampelekea Mungu. Biblia inasema Mungu akakataa sadaka ya Kain, akaikubali ya Habil. Kwa nini alikubali ya Habil? Kwa sababu Mungu alihitaji damu. Unajua dhambi ni mbaya sana, ikapelekea wanyama wasio na hatia kufa, ikapelekea wanyama wasiojua dhambi kufa. Wanyama wakaanza kuchinjwa kuwa kafara, wanyama wakaanza kuteketea kwa sababu ya Adam kuisikiliza sauti ya mke wake, na mke akasikiliza sauti ya nyoka. Kwenye maisha yako lazima ujifunze kuishi kulingana na Bwana apendavyo. Laiti kama hawa wazazi wetu wangeliishi kama Bwana apendavyo, leo tusingekuwa tunakufa, tusingekuwa tunazikana leo, tusingekuwa tunapoteza wapendwa wetu. Lakini kwa sababu ya dhambi tunawapoteza. Ni Hawa alimsikiliza nyoka, alizungumza na kiumbe asichokijua. Na watu wengi sana wanaoingia kwenye hatari ni wale wanaozungumza na viumbe wasivyovijua. By the way, Adamu angekuwepo hapa, huenda Hawa asingeingia kwenye dhambi. Na ndio mlioko ambao mpo kwenye ndoa leo, mjifunze hilo. Jifunze kutembea pamoja na mke wako. Bwana asifiwe. Mpende mke wako, ambatana naye. Ziko ndume hazitembei na wake zao hapa.
Yaani hana muda. Na hata kanisani ukiona wamekaa pamoja, sio kwamba wanapendana, ni jiografia tu imekosewa hapo. Baba amekaa, mama naye amekuja juu, kama mwanaume yuko pale naye akakaa pale. Ukiona yeye, jamani, hii familia inapendana, oh jamani, kumbe hamna lolote kwenye maisha yako. Ili familia isiingie kwenye migogoro, jifunzeni kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ongozana na mke wako, ili ni la kaya na familia, nitakuja kuwafundisha baadaye. Ongozana naye. Kwa hiyo tunachokiona hapa, Hawa alipokuwa peke yake akazungumza na kiumbe asichokijua. Ndio hivyo hivyo, ukimwacha mke wako, hautembei naye, haumtunzi, haumwambii maneno mazuri, ana bodaboda wake. Huyu bodaboda ana maneno kama cherehani, kila siku anataka ambebe, ndio naenda sokoni niijie. Dereva bodaboda anaongea, siku naanza kusema mke wangu ni mzinzi, kumbe wewe umekosea namna ya kujenga familia yako. Kwa dhambi ikawa imeingia, Mungu akahitaji damu ya wanyama. Habili akatoa vizuri, Mungu akakubali sadaka yake. Nataka nizungumze kitu kikubwa hapa. Ajali ya kwanza ilipotokea ikasababisha wanyama wasio na hatia waanze kufa bila hatia. Siku moja Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu mambo yafuatayo. Mwanzo 22 aya 7. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena,
akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
ndiyo,
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
ndiyo, ndiyo, moto upo na kuni zipo, yuko wapi mwana-kondoo? Na hiyo sadaka iko wapi? Isaka anaenda na baba yake kwenye mlima kutoa sadaka. Anapoenda pale kutoa sadaka, mlima Moria, anapoenda kutoa, anamwambia baba, kuna kuni, kuna moto, huyo mwanakondoo yuko wapi? Baba anamgeukia Isaka anamwambia, huyo mwanakondoo ni wewe. Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia kwamba wewe Ibrahimu, nina shida na damu ya mwanao. Dhambi ilipoingia, Mungu alianza kuhitaji kafara za damu ili dhambi isamehewe, ilihitajika damu. Na Mungu anamwambia Ibrahimu, nina shida na damu ya mwanao. Ibrahimu anasema akamchukua Isaka bila wasiwasi kumpeleka kumtoa sadaka. Na wakati alipotaka kumchinja, Mungu akamwambia Ibrahimu, nimeiona imani yako, nimeamini kwamba unanipenda, moyo wangu umeona namna unavyonipenda. Ibrahimu, usimchinje tena Isaka, kuna kondoo hapo, mchukue awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akachinja kondoo. Yule kondoo alikuwa na shida gani? Hakuwa na dhambi, lakini ni kwa sababu ya dhambi. Katika viwanja hivi tunataka tuwaonyeshe ukweli, ukweli ambao utakupa uhuru wenye tumaini. Na ukweli ni kwamba dhambi ilisababisha kondoo asiye na hatia kufa kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi. Kinachonisikitisha zaidi sio tu kwamba ni kondoo, lakini kinacholeta huzuni zaidi, kule mbinguni baada ya dhambi kikao kikakaa, ni nani atakayemkomboa mwanadamu? Ni nani atakayeleta heshima ya mwanadamu? Mungu akasema, sihitaji kumpoteza mwanadamu, lakini nahitaji kumkomboa huyu aliyeanguka kwenye dhambi. Ngoja nikuonyeshe upendo wa pekee wa Mungu. Mungu alikuwa na uwezo wa kumwangamiza Adam asiwepo, Lakini Mungu alivyo mwema hakumwangamiza Adamu, ila aliweka utaratibu mwingine wa kumsaidia Adamu ili Adamu aweze kuwa wa thamani, ilihitajika damu. Ndio maana kondoo zikachinjwa. Mbinguni kikao kingine kikakaa. Nani atashuka kumkomboa mwanadamu ambaye Adamu wa kwanza ameharibu? Nani atashuka? Nikakutana na andiko moja kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ile 53 na ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Isaya 53 na ule mstari wa 5. Nisome pale rafiki yangu.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Yesu huyu anatabiriwa mtu ambaye atajeruhiwa kwa makosa. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, ndiyo.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa kwa maovu yetu,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
adhabu ya amani yetu, ili sisi tuwe na amani, alibeba makosa. Hebu ona huu upendo, ili sisi tuwe na amani, alibeba makosa yetu.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ili sisi tuwe na amani, akapigwa, yani akabeba. Mimi Mgase ndio nilitakiwa kupigwa, nilitakiwa kuangamia, lakini ili niwe na amani, Yesu akabeba makosa yetu, akabeba madhaifu yetu, akabeba maumivu yetu, na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huu upendo, hakuna mwanadamu wa kizazi hiki cha karne ya 21 kuelekea 22 mwenye upendo wa aina hii, wa kupigwa kwa ajili ya mwingine. Leo tu ukipata changamoto, ukiwekwa kwenye kituo, ukiwekwa chini ya sheria, mtu kukudhamini ili utoke ndani ni kibarua. Hata baba mzazi anaweza akasema hebu acha akaeko kwanza. Lakini ni Yesu, ili mimi niwe wa thamani, akapigwa, akateswa. Wakazi wa eneo hili, ili wewe uwe wa thamani, kuna mtu alipigwa kwa ajili yako, akateswa kwa ajili yako, na huyo mtu ni Yesu. Na Yesu akijua hili akakubali kudhalilika. Siku moja Yesu akasema maneno yafuatayo, Yohana 1:29. Nisome pale rafiki yangu, Injili ya Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasemaje?
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya
Ndiyo, ndiyo, ehe. Yesu anapokuja anafananishwa na mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yaani Yesu anakuja kubeba dhambi. Unapoona leo watu wanauana, unapoona leo watu wanapigana risasi, kule Mwanza juzi juzi watu wamepigana risasi, sehemu mbalimbali tunaona watu wanauana. Ukiangalia nchi za nje watu wanauana. Leo nikawa napitia kwenye mitandao ya kijamii, watu zaidi ya 16 kule Ukraine wamepoteza maisha na bado maelfu wanakufa kwa sababu ya vita. Ukiangalia nchi nyingi hazina amani. Chanzo cha haya yote ni Hawa kuisikiliza ile sauti, ikaleta ajali mpaka leo. Ndoa nyingi hazina amani. Chanzo ni nini? Ni dhambi. Mahusiano hayana amani. Siku moja nikakutana na binti moja akaniambia, mwinjilisti, nimechoka. Nikamwambia kwa nini? Wachumba zaidi ya 6 na hakuna anayeeleweka. Kwa mimi nimechoka. Kwa nini? Dhambi. Leo hii mzazi anabaka mtoto. Wale wanaofuatilia kwenye vyombo vya habari, baba kabisa mtoto aliyemzaa anambaka. Ni nini? Ni dhambi.
Ndugu zangu wapendwa, ajali ya kwanza inasababisha ajali nyingi, lakini liko tumaini, liko tumaini mahali fulani. Tumaini hili ni Yesu. Biblia inasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Leo hii watu hawaaminiani, hakuna anayemwamini mwenzake. Ule upendo wa kwanza ambao Mungu alitamani uwepo leo haupo. Lakini Yesu akaja. Biblia inasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Nampenda sana Yesu. Alikubali, alijishusha, akanyenyekea. Biblia inasema akawa mtii hata mauti. Huyu Yesu akanyenyekea. Huwezi kujua upendo huu wa thamani kama Roho wa Mungu hatakaa ndani yako. Huwezi kujua. Mathayo 26, 26 hadi 28. Nisome pale rafiki yangu. Injili ya Mathayo sura 26, sura 26 hadi 28. Neno la Bwana linasemaje?
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Akisema ndiyo. Sawa.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ehe. Ehe. Akisemaje? Kwa maana ehe. Ehe. Yesu anawaambia wanafunzi, sikilizeni kina Petro na kina Yohana na Mathayo, natakiwa kwenda kufa kwa ajili ya Mgase, kwa ajili ya mtu mmoja ambaye yuko Arusha, kwa ajili ya watu wa Tindigani, kwa ajili ya mtu mmoja ambaye yuko mahali fulani hana amani. Natakiwa kushuka kwenda kufa kwa ajili yake. Natakiwa kwenda, na hii ndiyo karamu yangu ya mwisho na ninyi. Natakiwa kwenda, maana yule ameanguka kwenye dhambi, lazima nimrudishe kwenye nafasi, kwenye position anayotakiwa kuwepo. Lazima niende nikafe kwa ajili yake. Kaambia wanafunzi, nyweni nyote, kwa kuwa hii ndiyo damu, damu itamwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nani hapa leo yuko tayari kufa kwa ajili ya mwingine? Hakuna. Ni Yesu alimwaga damu msalabani. Ni Yesu. Alikuwa na upendo wa dhati kiasi cha kwamba alitoa maisha yake. Nani mwenye upendo huu? Nani mwenye ahadi ya kweli aliye ambaye ameitekeleza? Achana na hizi ahadi za mitaani. Si hata unajua kabla mume wako hajakuwa alikwambia siku ukiniacha na kufa. Si alikwambia nimekupa moyo wangu wote. Yaani moyo wangu unao wote wewe. Unajua kuna kipindi ambacho mwanamke anaambiwa maneno mazuri kama wakati wa uchumba. Anaambiwa maneno mazuri, kichwa kinakuwa kikubwa kama hospitali ya rufaa. Lakini miaka miwili tu kwenye ndoa, sarakasi zinaanza. Sikilizeni waambie, huu ndio upendo wa Mungu. Yesu akashuka katika mwili, akaja kunikomboa mimi na wewe. Rafiki yangu, mahali popote ulipo, usiangalie wingi wa dhambi, bali angalia msalaba, mahali ambapo Yesu alimaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Zile ajali zote zinazoendelea leo zinaweza kukomeshwa endapo mimi na wewe tutatazama msalaba wa Kalvari, mahali ambapo Yesu alimaliza kazi. Na alipomaliza ile kazi, mimi na wewe tunalo tumaini, tunayo nguvu. Tunayo nguvu. Kuna muda huwa napenda kwenda kufanya huduma kwenye magereza. Nashukuru Mungu kwa Tanzania nimeingia magereza kama mawili.
Pale Kenya nimeingia kwenye gereza moja kule Mombasa, sehemu inaitwa Kilifi, nikafanya huduma pale. Moja katika kitu ambacho nilizungumza nikawaambia, jinsi mnavyojiona mpo hatiani ndivyo Yesu alivyobeba madhaifu yetu, akajiona yuko hatiani kwa ajili yetu. Tunachotakiwa ni kujitahidi sana kuthamini kazi ya msalaba. Rafiki yangu unanisikiliza, hakuna dhambi mpya duniani. Kama wewe ni mwongo, hakuna muongo zaidi ya shetani. Kama wewe ni mwizi, hakuna wezi ambao waliiba mpaka wakasulubiwa msalabani na Yesu. Tena yule mmoja msalabani akamkiri Yesu dakika za mwisho. Kama wewe ni mbakaji, ni muuaji, hakuna dhambi mpya, zote ni used. Jioni ya leo chague Yesu, hakuna mpya. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine ya upendeleo. Atakupatia nafasi ya upendeleo. Yesu akiwa na maumivu makali, siku moja akawaambia wanafunzi, Mathayo 16:21, neno la Mungu linasemaje? Mathayo 16 na ile aya 21. Hebu nisome pale rafiki yangu.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Ehe. Ndiyo.
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi, naenda kupata mateso mengi kwa ajili ya wanadamu. Anasema kuna wazee, kuna waandishi wananisubiri, nitauawa, naenda kupata mateso mengi. Sikilizeni niwaambieni, iko nguvu katika kutambua kazi Yesu aliyoifanya. Iko baraka, ziko neema, yuko Mungu anayebadilisha. Rafiki yangu unayenisikiliza popote, haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, haidhuru, haidhuru, yuko Mungu anayeweza kukuhuisha tena. Yeye ameahidi hatakuacha kamwe, maana ameahidi atakushika mkono kwa imani. Katika maisha yangu ya utumishi, huu ni kama mwaka wa 10 na sehemu nikiwa natumika shambani mwa Bwana, nimeshuhudia watu wengi sana wakifunguliwa na kuwekwa huru kabisa. Hata wale waliodhani wana magonjwa yasiyopona, tulishuhudia Mungu akiwaponya. Tulishuhudia Mungu akiwahuisha. Kuna kitu Yesu anataka ukithamini, ni ile kazi ya msalaba. Na unajua watu wengi sana wanadharau, watu wengine wanashindwa kumwamini Yesu wakiamini kwamba hajafa msalabani. Mimi ninachojua, neno la Mungu linasema aliteseka kwa ajili yetu. Aliteseka. Siku utakayotambua Yesu amekufia msalabani ni siku utakayotoka kwenye kila gereza la dhambi. Siku utakayotambua kwamba Yesu alimaliza kazi msalabani, ile siku utakayomuona Yesu kwa namna alivyokufia msalabani, habari njema ni kwamba ndiyo siku hiyo hiyo utaona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Yesu anasubiri tu utambue. Yesu anasubiri tu ukiri. Yesu anasubiri uamini kile ambacho Yesu amefanya. Nami jioni ya leo ninawaombea baraka ili macho yenu yaone wema wa Mungu kwenye maisha yako. Ukimkiri Yesu, huna haja ya kuogopa hata washirikina. Mimi katika watu ambao siwaogopi ni wachawi. Bwana asifiwe. Yaani siwaogopi kwa sababu ni washamba. By the way, ni washamba.
Unahangaika kuloga ila huku hawapo, lakini kama wapo waache kwa jina la Yesu. Usiogope. Ukiwa na Yesu una kitu kikubwa cha thamani, na hicho kitu hakipitwi na wakati kamwe, maana Yesu alimaliza kazi msalabani. Kuna muda hata mimi ninapoona changamoto zozote ninajua Mwokozi wangu alimaliza kazi pale msalabani. Hicho ndicho kitu najua. Kama unahitaji amani kwenye familia, yuko Mungu anayeweza kukupa amani, ila anasubiri siku utakayokiri kwamba yeye ni Mwokozi wa maisha yako. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24. Neno la Mungu linasemaje? Nisome pale rafiki yangu. Petro wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Ona huu upendo. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti. Kuelekea kumalizia jioni ya leo, yeye mwenyewe alibeba dhambi zetu juu ya mti, alizichukua dhambi zetu. Unajua hili ni neno kubwa, ni neno ambalo linatakiwa likufanye utembee kwa ujasiri, na kwa kweli hata mimi natembea kwa ujasiri kwa sababu ya hili neno. Najua mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita kwenye vita vyovyote, jua kwamba mtetezi wako yu hai, maana alibeba dhambi zote.
Amen.
Hebu endelea kusoma, ni habari nzuri na tamu kuisikiliza. Hebu endelea rafiki yangu.
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Kama tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki.
oh haleluya!
Amen.
Kama ni wafu kwa sababu ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki,
Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
na kwa kupigwa kwake tumepona. Oh haleluya! Kwa kupigwa kwa Yesu, alibeba msalaba mzito mabegani mwake akielekea Golgotha. Matusi mengi, dhihaka, lakini huyu Mwokozi wangu alibeba dhamana. Nilitakiwa kufa kile kifo alichokufa yeye. Akapelekwa Golgotha, katundikwa juu ya mti akiwa uchi wa mnyama. Kwenye zile sinema tunaona tu amevalishwa kinguo, na by the way yule sio Yesu halisi. Yule mchezaji wa sinema anaitwa Brian, lakini Yesu halisi alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama juu ya msalaba, alafu akaweka anwani ya dhihaka juu yake, huyu ndio mfalme wa Wayahudi. Yesu akiwa pale akinifikiria mimi na wewe, akimwangalia Adamu alichotenda, akikuangalia wewe rafiki, akakubali kufa. Habari njema ni kwamba si tu kwamba alikufa, alipokufa alifufuka. Siku ya tatu hayuko tena kaburini. Biblia inasema mimi naenda kuandalia mahali, ili mimi nikienda na kuandalia mahali, mimi nilipo mimi nanyi muwepo. Katika jioni ya leo kuna mahali pameandaliwa. Ndiyo, ninapaona kwa imani, sipaoni kwa macho. Ninaona mahali pameandaliwa. Hapo mahali pameandaliwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Ndiyo, alipomaliza kufa akasema, kwa sababu nimemaliza, naenda kuandaa mahali. Tampeleka Mgase, tampeleka Johnny, tampeleka Mariam, tampeleka Saidi, tampeleka Muhammad, tampeleka mtu yoyote. Hiyo sehemu ni kwa ajili ya watu wote ambao wataikiri kazi ya msalaba Mwokozi aliyofanya pale Calvary. Usiogope. Damu ya Yesu inaweza kurejesha utu wako. Damu ya Yesu. Na leo kabla sijaomba, natamani kwaya iimbe. Mwenyekiti, ni kwaya gani nakuja kuimba hapa? Ni kwaya kanisa. Natamani waimbaji waje hapa kuimba, wapaze sauti.
Waje hapa kupaza sauti, na wanapopaza sauti, nataka uifikirie hii kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ambayo Yesu alianzisha pale Calvary, akafa msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Na niseme tu wale waliochelewa, kesho nina somo zuri sana la maombi. Kesho na somo zuri sana la maombi. Kwenye viwanja hivi tutaomba, tutamimina mioyo yetu pamoja na kujifunza, lakini tutaomba pia. Kwa hiyo usikose Jumatano ya kesho. Mambo mengi yanayokusibu weka kwenye boksi ambalo limewekwa mahali fulani, weka mahitaji yako humo. Kesho tutayaombea na kesho tutaomba, halafu siku inayofuata tutaendelea kujifunza ukuu wa Mungu. Hebu karibuni waimbaji, mlete wimbo mzuri, na baada ya wimbo huo tutaingia kwenye maombi maalum sana. Bwana awabariki mnapotafakari wimbo wa waimbaji. Karibuni waimbaji, tuliukomboa wakati, tuko nje kabisa ya muda, na mimi napenda sana kwenda na muda. Natamani Karatu akianza tuwe nao moja kwa moja, kwa sababu hiyo tuukomboe wakati. Karibuni sana.
Kila kitu duniani kina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Leo ni wakati wako wa kufanya matengenezo. Kesho yawezekana utakuwa umechelewa. Kesho yawezekana utakuwa umechelewa. Kila utendalo ndugu, tenda kwa nguvu zako zote, kana kwamba leo ndiyo nafasi yako ya mwisho. Kesho waweza kuwa umechelewa, umechelewa. Tenda ukiamini Bwana atakubariki. Kila utendalo ndugu, tenda kwa nguvu zako zote, kana kwamba leo ndiyo nafasi yako ya mwisho. Kesho waweza kuwa umechelewa, umechelewa. Tenda ukiamini Bwana atakubariki. Sauti yake Mwokozi ingali ikiita, wito wake wa upole, tujirekebishe leo. Usisite site ndugu, huu ndio wakati wako. Kesho yawezekana utakuwa umechelewa. Kesho yawezekana utakuwa umechelewa.
Nawaalika sasa tusimame, mkutano mzima tusimame.
Kila utendalo ndugu, tenda kwa nguvu zako zote, kana kwamba leo ndiyo nafasi yako ya mwisho.
Nawaalika tusimame, tusogee mbele sasa kwa ajili ya kuomba. Waimbaji wanapomaliza, njoo tuombe, njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja.
Kesho waweza kuwa umechelewa, umechelewa.
Asanteni kwa wale ambao mmeendelea kufika kwenye mikutano hii.
Tenda ukiamini Bwana atakubariki.
Bwana awabariki, Bwana awabariki sana.
Kila utendalo ndugu, tenda kwa nguvu zako zote, kana kwamba leo ndiyo nafasi yako ya mwisho.
Simama pamoja nami. Bwana akubariki sana unaposogea hapa mbele. Wale kule mbali, njoo tu tuombe pamoja, hata kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, ni wito tu maalum kwa ajili ya maombi.
Kesho waweza kuwa umechelewa, umechelewa. Tenda ukiamini Bwana
Na mimi kesho nitawaombea. Kesho na ratiba yangu maalum kwa ajili ya kuwaombea na kuwatamkieni baraka. Lakini leo niombe mzee wa kanisa aje tu hapa, mzee wa kanisa aliyopo aje hapa kwa ajili ya kutamka baraka kwa ajili yenu. Na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa kiwango kile anachobariki watakatifu wake. Na kwa sababu hiyo Bwana asiwapungukie jambo lolote, usisite site. Kiri tu kwamba Mwokozi alikufa msalabani ni kwa ajili yako pia na kwa ajili yangu, na kwa sababu hiyo anataka jioni hii ya leo mpe zawadi ya maisha yako. Yeye atakubariki kwa kiwango kikubwa, wala usiogope. Mungu awabariki sana. Wakati waimbaji wanapomalizia wimbo mzuri, huyu mtumishi wa Mungu awatamkie baraka. Ninaendelea kukualika kwenye viwanja hivi, usikose hata mara moja. Ziko semina ambazo zitabariki maisha yako na maisha yako yatabarikiwa, yatabarikiwa sana endapo utaendelea kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asanteni sana waimbaji. Ninaomba niwakaribishe sana kesho. Nimesema ni siku maalum sana ya maombi, na nitaongoza maombi ya pekee, na somo la kesho litakuwa maalum sana kwa ajili ya maombi na kukufanya ufahamu vitu vingi ambavyo vinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Kualika ndugu yako na rafiki yako. Ni mikutano ya watu wa imani zote, dini zote, makabila yote, jinsia zote. Kwa hiyo usikose. Karibu mzee wa kanisa kwa kuomba, na Mungu akubariki sana.
Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna pekee, maana umenena nasi tena jioni ya leo, na kwa sababu umetumia vinywa vya mtumishi wako kuleta maneno ya uzima, jina lako Bwana likazidi kutukuzwa.
Amen.
Na saa haya tena tunapokuja mbele zako, tunakushukuru hata kwa wale ambao umewapatia nafasi ya kusikiliza hata wakiwa majumbani mwao, na kwa sababu wamesikia sauti yako ikinenwa katika viwanja hivi, jina lako Bwana likazidi kutukuzwa.
Amen.
Lakini pia hata sasa tunapoondoka katika viwanja hivi, Baba wa mbinguni, tunakushukuru, baraka zako zikazidi kuonekana katikati ya watoto wako, ili tena kesho katika viwanja hivi ukatulete tukaendelee kupokea maneno yako ya uzima, yakaweze kuwa baraka katika maisha yetu, lakini tukizidi kuandaliwa tufae kwa ajili ya maisha ya milele.
Amina.
Baba Mtakatifu, katika viwanja hivi wako ambao wameshindwa hata kusogea kwa sababu ni wagonjwa, na kwa sababu ni wagonjwa na wako vitandani na wanasikia sauti hizi, ninakusihi Mungu wa mbinguni ukaendelee kuwaponya. Ponya magonjwa yanayowasumbua, ponya maradhi yanayowasumbua, ponya matatizo walio nayo, wakaendelee kuona upendo wako Mungu wa mbinguni, na jina lako likazidi kuinuliwa. Tunatawanyika katika viwanja hivi, lakini iko mikutano pia ambayo inaanza katika masaa haya kule Karatu, nasi katika kituo hiki tunapokea maneno hayo ya uzima. Tunakusihi ukatupatie tena usikivu kwa namna ya pekee, ili maneno yako haya ya baraka yakazidi kutuongoza katika safari hii, lakini tukizidi kusogea karibu na wewe. Kuwa nasi, maana tumeomba tukiamini ni katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.
Amina.